Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanajadiliana hii leo kuhusu vita kati ya Hamas na Israel na pia kuanzishwa kwa eneo salama kwa ajili ya kuruhusu upitishwaji wa misaada ya kiutu. Umoja huo pia unajadili majibu ya kuchukua katika mgogoro mwingine unaoendelea nchini Ukraine. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Umoja wa Ulaya unajaribu kuwa na umoja na ushawishi katika masuala ya migogoro iliyotokea katika eneo la Mashariki ya Kati tangu Hamas ilipoishambulia Israel Oktoba 7. Ukubwa wa umwagikaji wa damu huko umesababisha Ulaya kuangazia kwa undani zaidi mzozo huo, wakati ambapo mashaka yanaongezeka juu ya uwezo wa mataifa ya Magharibi kuendelea kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Baada ya siku kadhaa ya majadiliano, rasimu ya taarifa ya hivi punde ya mkutano huo iliyoonekana na shirika la habari la AFP imetoa wito wa kuundwa kwa eneo salama la kupitisha misaada ya kiutu katika ukanda wa Gaza. Taarifa ya umoja huo, ambayo huenda ikabadilishwa wakati viongozi wake wanapokutana mjini Brussels, imekosa kushughulikia matakwa ya Umoja wa Mataifa ya kutaka usitishwaji wa mapigano. Ujerumani, ambayo haitaki kutamka wazi kuhusu kusitishwa kwa mapigano, ikiona hilo ni kama kuifunga mikono Israel, ilitaka miito inayotolewa iwe ya kukubali maeneo hayo salama ya kibinadamu. Hata hivyo, wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya wamepaza sauti zao na kusema iwapo Ulaya itachelewa kutoa maneno sahihi juu ya mgogoro huu wakati idadi ya vifo ikiendelea kupanda, inaathiri hadhi ya umoja huo duniani na kuiacha ikidorora kimaendeleo. Kingine kilichojitokeza ni hatua ya waziri mkuu mpya wa Slovakia Robert Fico kusema serikali yake inasitisha msaada wa kijeshi nchini Ukraine, huu ukiwa ni msimamo wa kwanza kutoka magharibi kuelekea taifa hilo linalokumbwa na vita. Fico aliwaambia wabunge kwamba nchi yake haitotoa misaada hiyo tena, akisema hilo ni moja ya ahadi zake katika kampeni yake, lakini akasema Slovakia itaendelea kutoa msaada wa kibinadamu kwa jirani yake huyo.
Takže pokiaľ ide o Ukrajinu, ešte raz, sú veci, kde sme takto otvorení.
Tukizungumzia tena Ukraine, kuna mambo ambayo yapo wazi.
Potrebujú pomoc v oblasti zdravotníctva, humanitárnej, to všetko sme pripravení robiť.
Wanapohitaji msaada wa kimatibabu au msaada wa kibinadamu, tuko tayari kufanya chochote, kama vile tungelipeleka silaha, lakini hatutatoa msaada wa kijeshi.
To isté príbehne, ako by sme možno posielali zbrane, ale nie vojenskú pomoc. To isté priebežne, ako by sme možno posielali zbrane, ale nie vojenskú pomoc.
Baada ya tangazo hilo, Urusi ilisema uamuzi wa Slovakia hautakuwa na athari yoyote kwa mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miezi 20. Msemaji wa serikali ya ikulu ya Urusi Dmitry Peskov aliwaambia waandishi habari kuwa Slovakia haikuwa inapeleka silaha nyingi nchini Ukraine. Hata hivyo, Fico amesema watu wa Slovakia wana matatizo yao chungu nzima ya kuyashughulikia kuliko kufuatilia mgogoro wa Ukraine. Ametoa wito wa mazungumzo ya amani akisema hilo ni bora kuliko kuendelea na mauaji, jambo ambalo halitamfaidisha mtu yeyote.